Malengo yangu ni kuhakikisha nafanikiwa kucheza soka nje. Malengo yangu ni kuhakikisha nafanikiwa kucheza soka nje. Anasema malengo ni kucheza Ulaya na yakifanikiwa kwa 50% kwa kuwa nilicheza katika ligi daraja la pili nchini Ureno. Sasa hizi ni taarifa ambazo huenda zikawa ni nzuri sana kwa upande wa mashabiki wa Yanga, na hii inatajwa kwamba Yanga kwa sasa ni miongoni mwa timu ambayo wachezaji wengi sana wanaitazama na kuona kwamba huenda kuna sehemu wanaweza wakafika au ikawafikisha kuwepo katika kikosi hicho cha klabu ya soka ya Yanga. Karibu sana kwa taarifa hizi mbalimbali na nyingine nyingi zitaendelea kuweza kukufikia. Rahisi, jiunge tu kwa kusubscribe. Ukifanya hivyo utakuwa wa kwanza kufikiwa nazo kila siku na kila wakati popote pale ambapo utakuwepo. Hii ndiyo kazi yangu mimi kuweza kukufahamisha kitu gani ambacho kinaendelea. Sasa mashabiki wa Yanga ukiwaambia kuhusiana na usajili, miongoni mwa mchezaji ambaye ametajwa sana kwenye midomo ya watu wengi kwenye dirisha hili dogo alikuwa ni Moses Phiri, na wanapolitaja jina la Moses Phiri basi linakuwa sio geni kwa mashabiki kwa hapa nyumbani nchini Tanzania ambao wanafuatilia kuhusiana na tetesi za usajili kwenye dirisha hili dogo ambalo linaelekea kuweza kufungwa sasa, na Yanga wametajwa sana kuweza kuhusika kwa Moses Phiri, raia kutokea nchini Zambia anayekipiga katika klabu ya Zanaco ya nchini Zambia, ambapo moja kati ya rekodi zake kubwa ni kufanikiwa kuweza kuibuka kuwa mfungaji bora wa ligi hiyo kwa msimu uliopita kwa kufunga mabao 17. Phiri kwa sasa anahusishwa pia kukamilisha usajili wake wa awali wa kuweza kujiunga na Yanga kwa kusaini mkataba wa awali wa miaka miwili na klabu ya soka ya Yanga. Na jambo hili ambalo limezungumzwa sana, baadhi ya vituo mbalimbali pia vimekuwa vikiripoti. Sasa miongoni mwa chanzo cha kuaminika cha Champion waliweza kuweza kufanya mazungumzo na mchezaji huyo, na yeye anasema hivi: namshukuru Mungu kuwa katika sehemu ya hii timu ambayo kwangu imenipatia nafasi nzuri ya kufanya makubwa katika ligi ya Zambia, ambapo sikuwahi kuipata katika timu yoyote licha ya kucheza baadhi ya timu kutoka hapa Zambia. Hata kabla ya kuwa hapa Zanaco nilipita katika baadhi ya timu ambapo kwa sasa sipo na zipo Zanaco. Ukiachana na hilo, kuna wachezaji nilikuwa nao Zanaco lakini kwa sasa hawapo. Hayo ndiyo maisha yetu wachezaji, sio Zambia tu, ni duniani kote. Anasema hivyo. Malengo yangu ni kuhakikisha nafanikiwa kucheza soka la kiwango kikubwa nje ya Zambia. Malengo yangu ya kucheza Ulaya yalifanikiwa kwa 50% kwa kuwa nilicheza katika ligi daraja la pili nchini Ureno. Natamani kuona na rejea Ulaya nikiwa nacheza katika ligi kuu katika zile nchi tano bora: England, Hispania, Ufaransa, Italia na Ujerumani. Hayo ndiyo malengo yangu makubwa ambayo nimekuwa nikiaishi, japo muda ni kama unazidi kusogea. Anasema hivyo Moses Phiri. Anasema na hilo kuhusiana na Yanga, hilo lipo nje ya uwezo wangu kwa sasa kuweza kulizungumzia kwa kuwa nipo chini ya uongozi wangu na uongozi wa klabu. Hawa wanaweza kuzungumza yote wakayafafanua vizuri zaidi kuhusiana na hilo. Na yeye alipoulizwa kuhusiana na kucheza ndani ya Yanga anasema mpira ni biashara siku zote, kuna maisha baada ya mpira. Wachezaji tuna familia zetu, lakini tuna ndugu na majamaa ambao wanatutegemea zaidi katika kuweza kuwasaidia. Hivyo kama Yanga wana ofa nzuri, kwa nini nisikubali kucheza Yanga? Kama wana ofa nzuri, kwa nini nisikubali kucheza Yanga? Lakini kuna ofa nyingi ambazo zipo mezani kutoka Tanzania, na naamini mwezi Juni mwaka huu nitakuja Tanzania, lakini kutakuwa na mabadiliko, basi sitakuja huko tena kama kutakuwa kuna mabadiliko. Na alivyouliza kuhusiana na Yanga anavyoifahamu, anasema Yanga ni timu kubwa ambayo inahitaji kufanya makubwa. Wakati tunacheza nao katika mchezo ule wa utambulisho wa wachezaji wao, nilishangaa sana, kwangu lile jambo lilibaki katika kumbukumbu zangu. Anasema ikiwa ni moja ya matukio makubwa ya soka, wingi wa mashabiki wao ni jinsi ambavyo na jinsi ambavyo wanaipenda timu yao. Nilishangaa wanapenda sana mpira na naamini huko mbeleni watakuja kuwa timu kubwa hapa Afrika. Na akaulizwa kuhusiana na mchezaji katika kikosi cha katika mchezo waliocheza na Yanga, akasema kuna yule mchezaji ambaye anavaa jezi namba 6 kama sikosei, anaitwa Faisali, ni mchezaji mzuri sana. Nakumbuka kabla hatujaja kucheza naye nilimuona katika michuano ya CHAN walipocheza na Zambia. Kwa hiyo hayo ndio yale ambayo yanaendelea kwa hivi sasa. Karibu sana, una mtazamo gani kuhusiana na hili? Maoni yako ni muhimu sana, ukiandika nitapitia na kuweza kuyafanyia kazi, na kukumbusha tu uweze kujiunga kwa kusubscribe.
Nimefurahi kupata fursa hii ya kuzungumza nanyi Watanzania kupitia nyinyi wananchi, kupitia media. Leo tuna mambo machache, mambo makubwa matatu. Mambo makubwa tulionayo leo ni matatu. La kwanza ni kuelekea mchezo wetu wa Jumapili, lakini tutazungumzia ishu ya mradi wetu ambao wote mnaufahamu wa usajili wa wanachama, lakini pia tutazungumzia wachezaji ambao tumeongeza katika dirisha dogo. Nianze na hili la wanachama ambalo ndio kubwa. Wote mnafahamu tu katika mradi ule ambao tuliuzindua Dar es Salaam kwa awamu ya kwanza, na so far mradi unakwenda vizuri, wanachama wengi wanajiandikisha kidijitali, na kwa Tanga zoezi hili litafanyika kesho. Tutakuwa na banda maalum la kusajilia watu pale Mkwakwani, na pia siku ya mchezo wetu wa Jumapili. Kama tulivyokuwa tunasema huko nyuma, tunahitaji kuwaweka wanachama wetu kisasa. Tunahitaji kutengeneza database ya club. Tunahitaji tutambuane nani mwanachama wa Yanga. Siku chache zijazo mfumo huu utakwenda mbali zaidi tutakapozindua sasa na usajili wa washabiki wa klabu hii kubwa zaidi Tanzania. Tunawashukuru sana wanachama ambao washajisajili, na tunatoa wito sasa kwa wanachama wetu wa klabu ya wananchi waendelee kujisajili, na kwa Tanga kama nilivyosema, kesho na kesho kutwa ni fursa ya wakazi wa jiji hili lenye historia.